Twende ndani ya basi, twende ndani ya basi. Kabisa mwanangu, kabisa mwanangu, kabisa mwanangu, kabisa mwanangu. Ahasi, karahasi, karahasi, karahasi. Abasi, Abasi, nimekuleta hapa, nimekuleta hapa, nikikurudisha nyumbani kwenu, tayari ndoa imeshafungika ya mwanangu. Usimsikilize mtu yeyote, nafunga vifungo vyote, nafunga midomo yote. Nishamaliza kazi, nishaifungisha ndoa, hakuna shida, nishamaliza.
Kwa ajili gani unamchekechekea huyu fala huyu? Eh? Huyu ni wakufa tu moja kwa moja. Tena kufikiwa na mchanga. Wewe. Nyoko.
Mara kibao nakupa kazi unafanya kazi kwa uhakika kabisa. Kwa hili imekuwaje mpaka tunachukua muda wote huu?
Yule mzee anatumia sana nguvu za giza mzee wangu.
Nguvu za giza unamaanisha nini?
Yule mzee mshirikina.
Kelele. Kelele mshirikina ndo nini? Tajiri, mimi naona kama vile tunafanya fanya mchezo kwa huyu. Huyu ni wakufa tu. Tumeje mtu kazi analeta mambo ya kitotototo tu sasa hivi hapa. Eh? Kwani
Halo? Halo? Nini? Abasi kapotea. Ndio kusaidia wewe.
Mungu. Yaani una Mungu. Utaona shetani mimi leo?
Jackson. Nipigia simu nasema kwamba Abasi haonekani. Je, mmeenda sehemu zote mmeangalia na kumtembelea kwa nani, kwa rafiki yake pale, mmeenda kote?
Yaani baba, hivi ambavyo nakwambia, nimejaribu kuzunguka sehemu zote ili kumtafuta, lakini sikufanikiwa kumuona. Nimeenda kule juu ambapo sehemu tunakaa ile, pia sikufanikiwa kumuona. Pia nimejaribu kuuliza kwa wengine hao pia hawameniambia hawakumuona kabisa. Ndipo nikaamua kuchukua uamuzi wa kukupigia simu.
Na kwa rafiki yako kule juu kule mmeenda?
Eh, pia nimeenda.
Kiona.
Be.
Kuna msemo umemtuma Abasi?
Hapana.
Au kuna sehemu alikuwaga nenda? Hana sehemu yote. Shucks.
Tajiri. Tajiri bwana, kuna wakati lazima tujue namna gani ya kufanya. Sawa bwana. Kijana umemuuliza na akasema hajamkuta, si ndivyo?
Ndiyo, sijamuona.
Sasa ifikia hatua tajiri tuliokuwa hapa sisi ni watu wazima. Isionekane sisi panado. Hatutibu maradhi yote zaidi ya kichwa tu. Haifai. Mimi nina maono, lakini maono yangu pia ndani ya hayo maono nina ushaka ndani yake. Sio nimeeleweka? Yaani sio kwamba ni kweli, ila nina ushaka ndani yake. Hivi haya yote yanayotokea kwa wakati huu, wewe hakuna hata kimoja ulichokifungua? Eh? Mimi naona jibu kamili ni kurudi kwa yule mzee. Kwa sababu hata yule mzee namna ambavyo nilikuwa namuona mimi, macho yake jinsi yalivyokaa. Yaani mtu fulani gaidi si gaidi, mchekeshaji si mchekeshaji, aeleweke ni tafalani. Hivyo basi lazima twende.
Sawa, nimekuelewa. Sasa tukaenda. Mke wangu, tunatoka mara moja.
Unashindwa kuniuliza mimi nipo katika hali hii kwa sababu gani?
Hivi unaniachaje mimi mwenyewe katika hii nyumba? Ushatoka kufanya uni wako huko eh? Alafu unakuja hapo unaniektia. Mwanaume gani wewe usiomjali mke wako?
Tambua basi mimi nina majanga gani bwana. Afu jaribu kuongea basi. Kuwa na uchungu basi.
Urongo. Mume wangu.
Baba, kipi kinaendelea sasa? Na nini dhumuni la hili jambo? Maana mimi sielewi kabisa. Yaani sielewi baba.
Sawa, nimekusikia. Dhumuni la hili jambo ni kuona we mwanangu unafanikiwa, jambo letu linakuwa na mafanikio, ndio dhumuni langu, na tayari nimeshashughulika, nimeshafanya mambo mengi tu, tusubiri majibu mazuri yanakuja.
Lakini baba, hivi hakutakuwa na shida yoyote?
Yaani mimi nikifanya kitu nakuwa na uhakika nacho. Kwa hiyo toa wasiwasi mwanangu, kama nilivyokuambia mwanzo, jiandae kuingia kwenye ndoa. Mambo yote nishamaliza, hakuna shida, tusubiri majibu mazuri yanakuja. Ugeni huo. Karibu bwana Mashine, karibuni ndugu zangu, karibu bwana Mashine, karibuni mkae, karibuni mkae.
Sisi hapa hatujafuata kisturi wala hatujafuata kukaa.
Tajiri, ujue wetu sisi hatuna shida ya kukaa hapa. Pia hatuhitaji stuli zenu. Msisiri, mwanangu nyumbani hayupo, haonekani. Sasa kama ulihusika, Msisiri, na kuonya tena, kama ulihusika kwa hili, naomba mwanangu nimkute nyumbani. Naomba mwanangu nimkute nyumbani. Sura yangu naiona hapa kama Fatuma Njakali, ila nikirudi tena hapa nakuja na sura nyingine kabisa. Nafikiri siku utanijua mimi ni nani. Nitachokufanya nakijua mwenyewe.
Sasa bwana Mashine, mimi na mwanao wapi na wapi? Kama hivyo unavyodhani mimi labda nimfiche ili iweje? Mimi sihusiki na chochote hapo bwana. Bila salamu, bila kusalimiana, ndio ungwana wa kweli.
Na nakuonya kwa mara ya mwisho, nikirudi tena hapa, ukiona miguu yangu hii hapa, nitachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Ngoja samahani. Dakika moja. Mzee wangu, nilikuwa nipo kwenye njia yako na tulikuwa tuko pamoja kwenye ile swala la heri ili na sisi tupate kupata swawabu. Lakini kwa hili siwezi kuwa na wewe. Na kukataa. Nimekukataa na sikutaki kabisa kwenye hili. Sijui umeelewa? Kingine nataka nikupe vitu vitatu usivyovijua kuhusu bosi wangu. Sawa bwana? Cha kwanza kabisa, ukae ukijua bosi wangu mimi ni anajuana na watu wa serikalini. Ye mwenyewe mtu wa serikali. Upo? Eh? Alafu cha pili bosi wangu, hivyo vimiguu vyako na mikono yako na shingo yako hakawi kukata kwa dakika hii. Na hapa kukawekwa turubai na watu wakaanza kulia. Sijui umeelewa? La tatu la mwisho sio la lazima, lakini nakupa kama siri feedback, eh? Bosi wangu ana cha moto. Ana cha moto. Kwa hiyo sasa nengeneka, ruka ruka. Ukifika kwenye 18 na tukajua upo ndani ya 18, hiyo hatupigi penati baba, tunakubutua wewe. Sijui umeelewa? Kama mtoto unaye, tunaenda nyumbani. Naomba tumkute sebleni. Top in town. Tajiri.
Nenda kaendelee shughuli zako.
Nenda kaendelee na shughuli zako. Yale kama
Kama kawa ndugu yangu. Siku zinaenda kama hivi. Sasa unasikia? Na braza wangu yule Abasi namtafuta sijamuona. Sasa unaweza kuniambia sehemu yoyote labda umefanikiwa kumuona? Sasa kama dakika itakuwa ni mtihani sasa. Maana sijamuona muda mrefu kweli kweli. Samahani mara. Mama, hii tabia yako ya kushikana shikana itaisha lini? Ifikie hatua basi uheshimu ndoa yako. Kuna wenzio mpaka leo wanahitaji kuolewa, lakini bado hawakufanikisha kupata mume. Basi wewe heshimu hiyo ndoa yako ambayo upo nayo.
Niheshimu vipi Shaksi? Hata mimi nakuhitaji. Mimi nakuhitaji Shaksi.
Unanipenda, unanihitaji, lakini mimi kamwe siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mama yangu. Tena nakuheshimu sana kama ninavyomheshimu baba yangu. Hata kama tupo rika sawa sawa, ila wewe utabaki kuwa mama yangu tu. Naomba usinivunjie heshima, na mimi sitokuvunjia heshima. Na ukiendelea kuwa na tabia kama hii, nitamwambia baba.
Zai. Zai. Bado hujala tu mwanangu. Kwa nini? Kula.
Baba, mimi siwezi kula hicho chakula. Na wala sitaki kufanya chochote kwa muda huu.
Kwa nini?
Mimi mpaka sasa sielewi mtoto watu atakuwa katika hali gani. Na sijui kama atafika salama kwao.
Unashindwa kuniamini mimi baba yako? Niamini mimi baba yako. Tulishaongea kuhusu yule kijana. Na nikakwambia kabisa yule kijana atafika kwao, atapokelewa, hakuna shida yoyote. Sasa mpaka unashindwa kula, wewe tatizo liko wapi?
Hapana baba, mimi naogopa bana.
Unaogopa nini? Unaogopa wale watu waliokuja hapa wakaanza kusema sema maneno ya ovyo ovyo, zile mbwembwe tu, hakuna chochote kitachoendelea. Niamini mimi baba yako. Sikiliza mwanangu, unajua siku zote dawa haiwezi kama chumvi uweke tu inakolea. Hapana, dawa inachukua muda. Tegemea mambo mazuri yanakuja, watakuja wenyewe hapa na mambo yatakuwa mazuri mwanangu. Sio na sasa mimi nakuhangaikia wewe. Unaona? Angalia shida ninazozipata mimi. Lakini nafikia mara mwanangu nashindwa hata kula. Kwa nini? Kula. Niachie mimi, mambo yote yatakuwa sawa mwanangu. Hebu kula kidogo bwana.
Mr. Sitaki. Unajua wewe kama nikikuona uko katika hali hiyo, basi mimi nakosa amani. Nikiangalia mtoto wangu wewe ndio mwenyewe.
Kizunguzungu we mwana zungusha majini, kizunguzungu mwana zungusha majini. Acha! Kizunguzungu we mwana zungusha majini, kizunguzungu we mwana zungusha majini.
Unafanya nini hapa?